Ndiyo taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika daraja hili la Kutulo kwenye mpaka wa kaunti za Wajir na Mandera. Magari yakisalia kuegeshwa kando ya barabara nao madereva wasijue la kufanya, huku shughuli za uchukuzi zikikatizwa kwa wiki 3 sasa.
Hajawahi kuona shida kama hiyo. Hapa nalala siku 21, ikuwa gari 153. Ikuwa kila gari kidogo iko watu ndani, iko wawili, wengine watatu. Madereva hapa tumeumia.
Ni dhahiri kuwa eneo hili limeathirika pakubwa na mafuriko na madereva wameamua kutumia mitungi kuvukisha bidhaa muhimu kama vile mboga, huku wakazi wakihangaika bila chakula cha kutosha.
They cannot access Kenya. So sasa na sisi tuko huru bana. Watu sasa watakufa na njaa wakielekea Somalia na Ethiopia kutafuta huduma. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo waziri, zungumza na watu yako hapa.
Hata hivyo, serikali inaendelea na juhudi za kusambaza chakula kwa kutumia helikopta ili kufikia sehemu zilizoathirika na mafuriko kama vile Buna, Gurar na Korondile.
Lakini kusaidia kama serikali kuu, tumesema tutasaidiana na serikali ya hizi kaunti zimeathirika kuhakikisha tunaleta msaada kusaidia zile familia ambazo zimeathirika. Na Nairobi, nikiwa waziri anayehusika na mambo ya special programs, tumekuwa tunasukuma chakula, lakini nikiwa na Governor Ali Roba wa Mandera juzi ananiambia chakula hakijafika. Tumesukuma chakula Wajir na tunaambiwa kuna sehemu kama kule Gurar upande wa Buna hiyo daraja imekatika, chakula hakifikii watu. Na leo tumesema tuje hapa Kutulo, tuje Mandera, tujue ni kwa nini tunaleta chakula na hakifikii Wakenya ambao wameathirika. Na Governor Ali Roba ametueleza jana, amekuwa hapa na ametueleza hali vile ilivyo. Nikasema kabla sijarudi Nairobi lazima nifike Kutulo ya Mandera, niende Kutulo ya Wajir ng'ambo ile, nizungumze na hawa madereva. Na nimesikitishwa sana kusikia kwa zaidi ya siku 21 magari yamekwama hapa, zaidi ya magari 180 yamekwama hapa.
Viongozi wa eneo hili wameitaka serikali kujenga madaraja yaliyovunjwa na mafuriko haraka ili kuzuia athari zaidi.
If the situation continues without improvement of this bridge between the two Kutulos, more lives will be lost as a result of starvation.
Mvua kubwa imekuwa ikinyesha katika ukanda wa kaskazini mashariki licha ya kuwa ni eneo kame na kusababisha hasara kubwa. Fauzia Noor, Runinga ya Alpha, Kutulo, kaunti ya Mandera.